Naye Neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Ndugu zangu, kuna watu wawili walihojiwa juu ya Christmas. Mmoja alikuwa Muislamu na mwingine alikuwa ni Mkristo. Kwanza aliulizwa yule Muislamu, je, unaionaje Christmas ya mwaka huu? Yule Muislamu bila kusita anasema, bila kupepesa macho, bila kuonea aibu mtu yeyote, akasema Christmas ya mwaka huu ni nzuri ajabu. Akasema sijawahi kuona Christmas nzuri kama ya mwaka huu. Kweli Kristo amezaliwa. Basi yule aliyekuwa na hoja akamgeukia huyu Mkristo, akamuuliza swali lile lile, je, nawe unaionaje Christmas ya mwaka huu? Akasema, kwanza usinichoshe. Christmas ya mwaka huu ni mbaya kuliko Christmas zote ambazo nimezitambua nikiwa na akili yangu timamu. Ni mbaya, ni mbaya ajabu. Sasa hawa walikuwa ni watu gani? Hawa walikuwa ni wafanya biashara wa Kariakoo. Kwamba uzuri wa Christmas kwa mfanya biashara ni kuwa na mauzo mazuri kipindi cha Noeli au kipindi kuelekea Noeli. Na wafanya biashara wengi, awe Mkristo awe Muislamu, ukimuuliza Christmas mwaka huu ikoje, kama mauzo yake hayajawa mazuri, atakwambia Christmas ni mbaya. Na kama amefanya mauzo mazuri, hata kama hamjui Kristo, hata kama hajui Christmas ni nini, atakwambia Christmas ya mwaka huu ni nzuri sana. Tena angetamani hata kesho irudiwe Christmas tena. Lakini kwao uzuri ni Christmas ama ni kitu kingine? Ubaya ni Christmas ama ni kitu kingine? Kwa hao wawili wafanya biashara, uzuri sio Christmas ama ubaya sio Christmas, bali ni biashara. Kwa sababu ukiuliza swali jingine, kwa nini Christmas ni nzuri ama kwa nini Christmas ni mbaya, atakwambia biashara yangu haikwenda vizuri. Anaachana hapo tena na Yesu aliyezaliwa. Atakwambia biashara yangu imekwenda vizuri. Kwa hiyo kwake Christmas ni kule kuzaliwa kwa biashara na sio kuzaliwa kwa Kristo. Ndugu zangu, tendo la umwilisho ni tendo ambalo linapaswa kututafakarisha. Pengine mfano huo kwa wafanya biashara unaweza pia ukawa ni mfano sahihi kwetu sisi ama baadhi yetu sisi, kwamba mtu atakwambia Christmas ni nzuri mwaka huu kama wanakwaya kwa sababu wamevaa vazi jipya la sherehe ya Noeli. Mtu atakwambia Christmas ni nzuri ya mwaka huu kwa sababu anafunga mwaka vizuri katika biashara na mipango yake binafsi.
Mwingine anaona Christmas ya mwaka huu ni nzuri na ataisherekea vizuri kwa sababu ana uhakika wa ajira mpya ama kuongezewa mkataba kwa mwaka unaoanza wa 2023. Ama mwingine ataona Christmas ni nzuri kwa sababu ana uhakika wa fedha ya kulipa pango ya nyumba ama ya kulipa ada ya watoto kwa mwaka unaofuata. Na mwingine mpaka sasa hivi hana uhakika kama Christmas itakuwa nzuri mpaka kesho asubuhi. Atakapokuwa leo amekunywa pengine na kulewa na kujisahau, asubuhi akiamka muulize Christmas ilikuwaje, akwambia ilinoga. Ndugu zangu, Christmas ni nini? Na kwa nini tuone kwamba Christmas daima ni nzuri? Christmas ni wokovu. Christmas ni amani. Christmas ni upendo. Christmas ni uwepo wa Mwenyezi Mungu kati yetu. Na uwepo wa Mwenyezi Mungu kati yetu haujaweza kufanya maisha yawe mazuri ama mabaya, bali maisha daima yamekuwa ni mema. Maisha daima yamekuwa ni mazuri kwa sababu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu kati yetu. Ndugu zangu, sikukuu hii ama sherehe hii ya Noeli, kama tulivyosikia katika somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya, kwamba huyo anayeleta habari ni habari ya wokovu, ni habari ya amani, ni habari ya ukombozi, kwamba taifa la Israeli, Yerusalemu inaokolewa na Mwenyezi Mungu kwa habari njema. Na wokovu wetu sisi, habari njema ni uwepo wa Mungu kati yetu, Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Na hivi ndugu zangu, uwepo huo wa Mwenyezi Mungu unapaswa kututafakarisha. Kama alivyosema Baba Askofu Mkuu katika mahubiri yake katika misa ya usiku jana, kwamba anapokuja huyo Mwokozi anapata nafasi katika maisha yetu, katika nafsi zetu. Ndugu zangu, tumesikia katika Injili ya Yohane na pia katika somo la pili waraka wa Mtume Paulo kwa Waebrania kwamba katika nyakati hizi za sasa Mungu sio tu amesema nasi kwa njia ya mwanaye, bali huyo mwanaye amekuwa nasi kama tulivyosikia katika Injili. Uwepo wa Mwenyezi Mungu pekee katika maisha yetu inapaswa kuwa sababu ya furaha, inapaswa kuwa sababu ya amani, inapaswa kuwa sababu ya matumaini na maelewano mema katika maisha yetu ya ufuasi na utumishi. Lakini katika somo la Injili, pengine sio habari ya kupenda kuisikia siku ya leo, ambako tukiamini kwamba sote tuko katika sherehe za Noeli, tunapoambiwa kwamba alikuja kwa watu wake, lakini walio wake hawakumpokea. Ni nani? Ni sisi ambao tunasherehekea Noeli. Na hivi tunakumbushwa hapa sikukuu ya Noeli is not just a season, kwamba sio kipindi tu cha sherehe, lakini sikukuu ya Noeli ni tukio, it's an event, ni tukio la sisi kukombolewa, ni tukio la sisi kuona uwepo wa Mwenyezi Mungu. Lakini tukifanya tu kama ni kipindi, Ndio tahadhari hiyo kwamba tunaweza tukabaki katika mashangilio ya nje, tukabaki katika furaha za nje, tukabaki katika huzuni za nje, lakini tusiweze kumpokea yeye ambaye amekuja na yupo kwa ajili yetu. Lakini namna gani tunampokea? Ni kubadilisha mielekeo ya mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu mwenyewe na mahusiano yetu kati yetu. Ndugu zangu, kwamba huyu Kristo ni habari njema, ni habari ya amani katika maisha yetu, katika familia zetu, katika jumuiya zetu na sehemu zetu za kazi na shughuli zetu mbalimbali. Lakini tunaweza tusimpokee kwa sababu gani? Kuna wengine kati yetu tangu jana kwenye mkesha mpaka leo ushagombana na watu. Tangu jana tu hadi leo ushamchukia mwenzako, jana tu hapa na leo na sasa hivi ulivyo hapa ushanuna, kwa sababu unaona mwenzako hakukuandalia hii sikukuu ya leo. Alikuja kwa watu wake, walio wake hawakumpokea. Wote piti. Ni sikitiko la namna gani iwapo yeye aliyekuja kwa ajili yetu sisi hatuwezi kubadilika kumwelekea yeye. Wote piti. Lakini wale waliompokea amewafanya kuwa wana wa Mungu. Ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu furaha hii ya leo, amani hii ya leo, uwepo wa Mungu pamoja nasi iweze kuwa nuru halisi katika maisha yetu na mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu na kati yetu, pamoja na mengine yote ambayo yanaweza yakatujali yakatufanya tuwe na huzuni moyoni ama muonekano wa nje, lakini tutambue tumekombolewa, na hivi tuishi maisha ya amani kati yetu, tuishi maisha ya wajibu kwa Mwenyezi Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.